You are a father of girls, girl child. You are raising your children on your own. The mother of these children trust you with these children. Girl child.
Wakenya hii kitu imewauma bwana. Kumbe humu sana ameongea ukweli. Kumbe Wakenya nyinyi ujioshi bwana. Endeni choo na maji. Hiyo ndio kujiosha. Je, Wakenya nyinyi unaenda choo na maji? So, weka point clear. Nyako uko personal issue na Obinna. Si mambo ya hii show ndio naleta hizi, kwa sababu vitu mnaongea uko personal issue na Obinna. Na hii kuanza leo, umeanza kitambo. Kila kitu Obinna anafanyanga lazima ukuje uongee negative. Hakuna kitu siku Obinna amefanya umeongea positive. Nyako. NYANI AONI KUNDULE. Nyako wewe jioni. Unaombea Obinna ako na watoto wasichana analea kwa sababu hana hizo mabibi zake. Ni ukweli ako na watoto wasichana analea. Je, we vitu unasemanga kwa TikTok? We vile unavaa kwa TikTok? We vile unatukana family watu kwa TikTok? Watoto wako hawaoni? We paka uchi yako iko kwa Instagram, iko kwa social media. Hiyo wewe huoni? NYANI AONI KUNDULE. Sasa wewe ni malaika. Obinna ni shetani. Wewe ndio shetani. Unataka Obinna kuwe malaika. Wacheni kuweka hii kitu personal bana. Obinna anafanya show zake. We siku gani Obinna aliongea we bila una behave hapa kwa TikTok? Siku gani Obinna ameongea juu ya mtu yote hapa kwa TikTok bila nyinyi una behave vibaya? Na nyinyi uko popular hapa kwa TikTok. Uko popular unafundisha nini? Uko popular kwa TikTok unaongea nini mzuri? Uko popular kwa TikTok kwa sababu ya kitu gani? Si kwa sababu ya matusi. Si kwa sababu ya kusengenyana. Si kwa sababu ya kusengenya, kusanya pesa. Wacheni na Obinna, mimi nitamtetea Obinna. Obinna hakuna kosa amefanya.
How low are you going to go on women? Over and over and over on social media, Obinna.
Wewe unaona woman, wewe wanawake ngapi umetukana hapa? Wewe Big Daddy alionyesha uchi yako. Kwa nini usablock account ya Big Daddy? Hao wanawake walikuwa wanaonyesha uchi yako kwa hizi TikTok. Kwa nini account yake haijablokiwa? YouTube ya Obinna ndo nataka iblokiwe. Wacheni kukua hypocrite. Wacheni kukua wanafiki. Tafadhali. Nyinyi wa Kenya, wakati ulikuwa unatukana Tanzania president, mpaka unamchora katuni. Kwa nini hukujua yeye ni mwanamke? Nyinyi wakati wa viongozi wa Kenya hapo unachora katuni unatukana vibaya hapo kwa TikTok. Haukujua ni viongozi? Wacheni kukua hypocrite. Wacheni kukua nafiki. Kwanza Nyako acha kuwa unafiki.
We can get rid of you on social media. Do you know that?
Wewe wakati unatukananga watu, nani alikutoa kwa social media? Nani aliblock account zako? Wacha kuwa personal na Obinna, Nyako, uko personal na Obinna.
If we got rid of Kibe, who are you? Where is Shaffie Weru? I'm asking again.
Wewe ni nani amekutoa kwa TikTok? Nani amekufanyia hizo vitu na vitu umefanyia watu? Wewe unataka watu wafanyie wabaya na wewe ufanyie mabaya. Wacheni kukuwa hypocrite wanawake. Kwani straight, wacheni kuwa hypocrite wanawake. Endeni choo na maji, jiosheni, wacheni kuumwa. Kwani wasafi, simple like that. Hiyo ndio kitu huyo dada alikuwa anataka kusema. Nyako wewe personal issue na Obinna. Wewe vitu gapi umefanya hapa kwa TikTok? Ni mzuri hizo vitu umefanya. Wewe huoni kuna watoto, wewe huoni kuna wazazi, wewe huoni kuna wanawake unakosea heshima. Ai, wacheni bwana. Nyinyi wanawake ujioni, lakini unaona Obinna. Nyinyi unataka Obinna apology. Na nyinyi wanawake vitu unafanya hapa kwa TikTok mi apology. Nyinyi wanawake bila unatukana watu kwa TikTok mi apology. Nyinyi wanawake bila unatukana familia zenu kwa TikTok mi apology. Nyinyi wanawake kuonyesha uchi yenu kwa TikTok mi apology. Nyinyi wanawake vitu unafanya, unaonyesha wanawake wengine heshima. Unaonyesha Kenya heshima, mi apology. Wacheni kukua hypocrite.
Joy, unaambiwa you play the next video. No, we are going to report the YouTube.
Hakuna kitu kama hiyo. We nani alireport channel yako? Nani alireport vitu zako? We wakati ulikuwa unatukana watu bado unakosa wazi heshima. Hapa kwa TikTok nyinyi uko popular. Uko popular unaongea vitu ya kufundisha watu. Uko popular kutukana watu. Nani amereport channel zenu? Wacheni kukua hypocrite. Wacha kuwa na roho chafu Nyako. Uko na roho chafu na uko na personal issue na Obinna.
We will report the YouTube. It will disappear. That is the only way to discipline this guy, because he does not want to discipline himself. He does not want to conduct himself in a way that pleases a woman in Kenya.
What about you?
Wewe vitu unafanya, unaweka discipline ya woman ambayo iko Kenya. Wewe vile mtu akikuona ataona wanawake wa Kenya wana behave kama wewe. Wewe unaonyesha heshima kwa wanawake wa Kenya. Wewe unaonyesha heshima kwa society. Wewe una respect wanawake. Wewe jiangalie kwenye NYANI AONI KUNDULE. Wewe kuna personal issue na Obinna Nyako. I don't support you.
He has done it repeatedly, over and over.
Hata wewe si umetukana watu over and over, umerepeat. Vitu ngapi umesema hapa? Hata leo iwezi isha kama hujatukana mtu. Kesho hutaisha kama hujatukana mtu.
What does a foreign woman has to do with us, Kenyan women, to disrespect us to that extent that this woman is talking about our private parts online with a Kenyan man who should be respecting us?
What about nyinyi pia foreigners Kenya, unaongea juu ya president mbaya ya Tanzania. Ni cheo gani umepewa? Nyinyi ujioni, NYANI AONI KUNDULE. Lakini nimemaliza. Hata hii video ni refu siendi. Nyako don't support, uko na personal issue na Obinna.